UDOM bao la kuongoza mara baada ya kuweza kupiga bao tamu kabisa na kuwapita walinzi pamoja na walinda mlango wa chuo kikuu cha CBE. Sasa bao ni 1-0 ya Kumi ambayo makao kwenye lango la CBE, ambapo hivi sasa wako nyuma kwa bao 1-0. Haya, bado UDOM anakwenda kurusha mpira, kwenda kurusha mpira kule, cheza vizuri, jezi nambari 10 anatuliza pale, anapiga vizuri. Haya, bado UDOM, jezi nambari 15 anazunguka pale, lakini anafanya nini? Inakuwa ni marusho kuelekezwa CBE, bado jezi nambari 15 kwenda kurusha mpira ule, jezi nambari 10 bado anacheza vizuri wawili. Haya, anapiga juu juu pale, wanakamata vizuri jezi nambari 3 anapita katikati pale. Haya,
Tunamtaka Mary aendelee kutuongozea TAHLISO, sio kwa mitano tena, lakini kwa awamu yake ya mwisho. Tumpe heshima akayaishi maono yake. Amewaza kuona TAHLISO Cup, mmeiona TAHLISO Cup. Yes, imekwenda lakini imefanikiwa pamoja na changamoto zake. Tunataka sasa Mary akaonyesha ubora wake zaidi, kuja na michezo ambayo itakuwa haina changamoto, ambayo itakuwa na hamasa kubwa na itawaamsha vipaji vingi kabisa, na pengine kupitia michezo hii zile timu zetu zile za Simba na Yanga zinaweza zikatoa vipaji hapa, eh? Hata ndugu yangu Mtunamani huyu anaweza akaondoka na watu hapa akapeleka Mlandege kule wakafanya mambo. Kwa hiyo tuendelee kuibua vipaji kupitia michezo. Kwa baada ya kusema haya, nakushukuruni sana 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 kwa namna mlivyoendesha mashindano na mpaka sasa tunakwenda kuhitimisha. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwa ajili ya utoaji wa zawadi na itifaki zingine zinazofuatia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee, yetu sote.
TAHLISO, michezo oye!
Oye!
CBE pia hongereni sana. Kufika fainali sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Nini tena? Hongereni UDOM kwa ushindi mchezo wa netball pamoja na football kwa kuwashinda ndugu zetu wa CBE.
Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara,